Nyinyi hivi, saa zingine huwa nakaa chini najiuliza, unapata tu mtoto wa mtu alikuwa tu kwa maisha mzuri, alikuwa kwa familia ambayo inajiweza. Eh? Alafu unapata tu mama, mbaba, mtoto, kijana ama msichana wa mtu, unaona anachukua soul yake, anaenda kuuza Illuminati, anaenda kuuza Freemason. Sijui hizo ni vyama gani. Maana mimi navionea hapa mtandaoni. Mimi najua Mungu alituumba sisi wote. So unamuasi Mungu, unaenda kuabudu shetani. Wewe hivi akili yako iko sawa kweli? Eh? Unamwacha muumba yule ambaye alikuumba, unamuacha, unaenda kuabudu shetani. Na kwa shetani kwa kunanga huruma. Vitu za shetani hazidumu. Hiyo pesa mnaona ati free, pesa ya Freemasons au pesa ya Illuminati. Wao watu wakifanywa deliverance, wana akili zao zinakuja kwa dunia ya sasa. Maana kule wanakuanga dunia nyingine ya kishetani. But wakikuja kwa dunia ambayo Mungu alituumba akatuweka ndani, unapata kumbe hata hizo pesa ni makaratasi tu. So unapata tu mjamaa na tumbo kubwa, mama na urembo wake wote. Unapata mama ameamua tu kutoa mtoto wake anapelekea shetani. Auawe na shetani ndiye apate hii makaratasi ya wash wash. Ati ni pesa. Wewe mbona usitumie tu akili umwabudu Mungu na ufanye kazi upate kile ambacho unahitaji, upate cha halali kutoka kwa jasho yako. Mbona unataka shetani akupee? Hata shetani alijaribu Yesu, lakini Yesu naye alishinda. Alishinda yale majaribu ambayo shetani alimpitishia akiwa jangwani. Alishinda. Sasa wewe hapo na akili zako zote, 14 thinking capacity, you are going kumwabudu shetani. Kaa chini, chukua, kaa kama uko na kiti hapo, chukua kiti, kaa, jifikirie vizuri. Nani? Jifikirie. Afadhali hata ukose chochote lakini unamwamini Mungu, maana kuna siku atakutendea. Na nimerealize hao watu, hiyo anga ya Illuminati, hiyo anga ya Freemason, hao watu ni wanyama, hawana huruma. Hao watu ni wanyama, watu wangu. They don't spare. Hata mama yako wanachukuanga. Hata mtoto wako kwanza wanachukua firstborn, ule mwenye ako, unapenda sana, firstborn. Mwenye ako na kazi, mwenye wana, nani wanachukua ule mwenye ako na nyota, wanatoa. Mbona usione tu ni mtu anamaliza familia yako, shetani anamaliza familia yako, uachane na hizo vitu umrudie Mungu. Wewe shida yako inakuanga nini? Why can't you serve God? Na kuna wengine wanaenda pale bila kujua. Maana tukikuja tukiangalia kama hii mission yenye Pastor J amekuwa nayo. Mnakumbuka Wakulungwa Kibe. Wakati alikuwa anatesa Pastor J, tulikuwa tunamchukia sana. Na ndio tumekuja kurealize kumbe hata si kupenda kwake. Anko yake ndiye alienda kamuuza kwa hao wachawi. Ndiye alienda kumuuza kwa hao wamwagaji damu. Sio kupenda kwake. Kibe alikuwa mtu wa Mungu, mtoto ambaye alikuwa anamjua Mungu. In fact, anko yake alimchukua akampeleka kule wakati Kibe alikuwa anaenda kanisani. Na akamchukua siku ya kanisa, akamchukua akampeleka kule. Akaenda kumuuza kule. Ndiposa apate mali. Sasa imagine anko ya Kibe anaua mama ya Kibe, baba ya Kibe, madada zake, mandugu zake, kila mtu kwa familia. Sasa hii ukienda kwa kina Kibe ni makaburi all over. Watu wenye wamebaki tu kwa familia ya Kibe ni Kibe dadake. Only two.
Kibe na dadake. Boma ni makaburi everywhere. Ameua watu. Amepea shetani watu kwa hiyo boma. Familia yake yote ameipeleka kwa shetani. Na Kibe alipookoka tena anarudi kumtafuta aenda muue. Yaani mjamaa ako na tumbo. Anakula vya bwerere, anakula vya shetani vimejaa ndani ya tumbo. Ati anataka mali, anaua watu kutaka mali. Mimi hivi huwa najiuliza, utatesaje watoto wa dada yako? Kama unajua mtu huyu mtu kala anatumia akili. Unauaje mtoto wa dada yako? Unauaje dada yako? Unatesaje watoto wa dadako? Ati wewe unaona kwa maisha mazuri, maisha ya shetani, so unataka kudhulumu hao. Isitoshe ango ya Kibe anatesa hadi mama yake aliyemzaa, aliyembeba miezi 9 kutoka tumboni mwake, akamzaa. Anatesa mama yake kwa sababu ya Illuminati, pesa ya Illuminati. Hivi wewe ango ya Kibe uko na akili kweli? Unatesa hadi mamako. Imagine hadi amembomolea nyumba, hana pa kwenda. Wakati walimchukua kama Pastor J wameenda kuona kaburi ya mama Kibe. Imagine kuna jamaa anamkojolea. Okay. Mshosho, mwanaume tu mkubwa na mborake anamkojolea, anagojolea shosho. Na hiyo laana ya shosho alikuwekea ikufuate siku zako zote. Ndio wakati mtakuja kujua Mungu ni nani. Imagine mama yako, your mother, your mother who breastfeeded you. Nyinyi watu simwabudu Mungu, shida yenu nini? Ama nikuje hapo na viboko? Nikuje na viboko hapo? Uue kila mtu, hadi mama yako unamtesa. Unataka tena kumtoa aabudu miungu zako, aabudu mizimu zenu. Mama yako Ango ya Kibe huyu atakufa vibaya. Na ninajua wakati ango Kibe ametoka kule, najua shetani ameanza kumsumbua, kuna kitu haiendi mzuri kule. Na hivi karibuni mtaona baba ya ango ya Kibe. Unajua shetani anakupea na anachukua. Shetani anachukua kilicho chake. Lakini Mungu akikupea anakupea kabisa. Lakini shetani anakupea na anakichukua tena. Sasa mbona usiabudu Mungu? Ni mavi imejaa kwa kichwa, shida ama shida inakuwa wapi? Unajua mimi nakasirikanga. Mimi ni mtu wa kukasirika nikiona kitu mbaya, sipendi. Why can't you just serve God? Na anatembea tu na gudumbo kutumbo ati oh, nimefenzi shamba ya mama Kibe. Oh, nimeplastic kaburi la mama Kibe, nimefenzi na waya. Na wameekelea jiwe kwa kaburi ya dadake. Aliua dadake apate mali. Ndio huyu anasema ameplastic kaburi, ameweka fence na amewekelea mawe kwa kaburi. Yaani hiyo mawe inaonyesha penye kaburi iko. Kama si hiyo mawe, hata hakuna mtu anajua kaburi iko hapo. Sisi hujatosheka bado huyu mtoto wake ameokoka, pia unaenda kumuinda. Pia unataka kumuua. Sasa wewe akili yako inafanya kazi. Eh? Ango ya Kibe. Na hivi karibuni tunaenda kuona ukikuja kwa magoti bila hata anywhere. Bila ngodha, utaenda unarudi tu. Maana saa hii Mungu ambaye Kibe anaenda, ile moto Kibe anaenda kusukuma pale, haitakuruhusu ukae hapo. Na shetani anakuja kuchukua kila kitu alikupea. Utatembea bila shati. Utatembea bila shati. Mshosho.
Anatembelea mkongojo. Mama yako. Then you are mad. You are mad, Ango ya Kibe, you are mad. Hadi unapiga simu, oh, sijui Karen, oh, sijui Eldoret, siku, oh, wamemwaga mchanga roli ngapi, oh, leteni mawe, oh, pesa iko, oh, 100K, oh, tunakuongeza. Siku inakuja, chuma chako ki motoni. Hivi karibuni utajua Mungu ni nani. Ndio utajua Mungu si Athumani. Unanyanyasa watoto wa dada yako. Imagine hadi umepeana dada ya Kibe kwa jangili, amemwingiza Illuminati. Wakati ambapo hakuwa ameingia pale mnamforce, mlimtesa sana. Wakati wenye aliingia ndio mambo yenu tena ikaendelea kwenda mzuri. Lakini Kibe anamkujia tena. Anko ya Kibe huyu unaenda flat. Kama hutakufa basi utakuwa mwendo wazimu. Na kama hutakuwa mwendo wazimu basi repent and follow the ways of God. Kuna mtu mahali, kuna mtu aliwahi jiandika jina kwa mgongo ati umaskini unaniua, na ukaona amekufa. Unaweza kuwa maskini na usikufe. Na umaskini sio permanent. Mungu anaweza kukumbuka na uondoe umaskini. Sasa wewe ukiona umeanza kula shida na umaskini, unakimbilia Illuminati, unakimbilia Freemason, unakimbilia shetani badala ya kumkimbilia Mungu. Wewe, stop it. Stop it. Nonsense. Watu tumwabudu Mungu bwana, acheni ujinga. Acheni ufala. Tumwabudu Mungu. Eh? Bye bye. Subscribe to Nelly TV.